Another thing I have learned to this woman.
Huyu mama alikuwa mtendaji wa neno,
This woman, she was a performer of the word.
kwa sababu aliwaza ndani ya moyo wake, neno likaja kwamba gusa.
Because she thought on her heart, this word came, mother, go and touch.
Hakuangalia watu waliomzunguka watasemaje,
He did not care what people surround her would say.
yeye akachukua hatua ya utendaji,
She took a step and do,
akiamini kwamba anakwenda kupokea muujiza.
believing that she's going to receive the miracle.
Ingekuwa ni wakati umeandikwa Biblia, ingesema alifuata kanuni ya Yoshua 1:8.
If it was this time, we would say he followed the formula of Joshua 1:8.
Ili uweze kupata upenyo kwenye shida, unataka Mungu akusaidie.
For you to have a breakthrough on the situation you are going through,
Pamoja umeomba Mungu akakupa neno
even though you have prayed and God has given you a word and you have faith,
na ukawa na imani, sasa kinachofuata ni kuchukua hatua ya utendaji.
what follows is for you to take a step.
Kwa sababu ninaamini utakapokuwa umemwomba Mungu
Because I believe once you have prayed to God, He will tell you the source of your problem,
atakueleza chanzo cha tatizo lako na utaona jinsi ya kulitatua kupitia kwenye neno lake.
and you shall see how to solve it through His word.
Inawezekana kabisa
It is possible maybe
unajua shida yako ni moja kwa moja.
you know straight what your problem is.
Unachotokea ni kuikataa ile hali na kuomba Mungu akuwezeshe.
What you're supposed to is deny that problem and pray to God to help you out.
Sababu kuna watu wengine wanajua chanzo cha tatizo lao.
Because some other people, they know the source of their problems.
Mimi siamini muongo kama hajui kama anaongopa.
I don't believe a liar does not know that he or she lies.
Lakini kuna tofauti na mbea.
But there is a difference from our one who gossips.
Unajua mbea hana shida.
You know, a gossiper has no problem.
Yeye alichokosa ni jinsi ya kushikilia kitu alichokuwa amekisikia.
What a gossiper lacks, it is how to hold on the thing which he or she knows.
Asubuhi nilitoa mfano huu.
In the morning, I gave you an example.
Pastor Joshua ana vyumba viwili.
Pastor Joshua has two rooms.
Kimoja analala yeye na mke wake,
The one he sleeps with his wife.
kingine ni mseto kwa watoto.
Another one for his children.
Sasa mama mkwe akanitembelea.
Now, his mother-in-law visited him.
Siwezi nikamlaza kwenye chumba cha watoto,
I can't make her sleep into the children's room.
ataona nimemdharau.
It will look like I don't respect her.
Na siwezi nikamlaza chumbani kwangu,
And I can't bring her to my room also.
sasa itaonekana dharau nyingine mpya.
Because it will look, I don't care or I don't respect her.
Lakini kuvuka barabara
But to go across the road,
kuna nyumba za kulaza wageni.
there is a guest house.
Ninampeleka mama mkwe pale.
I bring my mother-in-law there because she's my mother-in-law.
Kwa sababu ni mama mkwe wangu, asubuhi lazima nikamwamkie nijue ameamkaje.
In the morning, I must go and greet her to know how well she slept.
Kwa hiyo asubuhi ninakwenda, wakati natoka kwa chumba hiyo,
In the morning, I'm going there. As I am moving out from the room, when I have just went to see my mother-in-law, I met my pastor here.
baada ya kumwona mama mkwe wangu yuko vizuri, nakutana na pastor wangu huyu. Au ananiona natoka,
Or he saw me
na wala sisemi kitu, anaondoka.
and never say anything, he just leave.
Anakwenda kwa senior pastor wangu.
He's going to my senior pastor.
Anambia, pastor, dunia imekwenda kisengere nyuma mwanangu.
You know, pastor, this word is turning around.
Mimi sikuamini mtumishi wa Mungu.
I didn't believe servant of God.
Yaani yule mzee bwana na upako wake wote nimeona asubuhi kwa macho yangu.
I saw that old man with all of his anointing coming out of a guest house.
Anatoka guest house, tupenda ni guest house. Mama fanya maarifa hata ya kumsimamisha kidogo.
Mama, please do something.
Huyu ni kweli aliona, lakini hajaambiwa aseme.
Sure, he saw me, but he was not told to say anything.
Kwa hiyo huyu ni mbea, si muongo.
So this man is a gossiper, not a liar. Are we together?
Muongo ni yule mtu anayetunga taarifa
A liar is the one who created a story which is not there, as if it is there.
ambaye haipo ionekane kama ipo. Na mbea ni yule mtu anayesema kitu kipo ambacho ameambiwa hajaambiwa aseme.
And a gossiper is the one who says about something which he was never told to from the first place to say about it.
Sasa hilo likiwa ni tatizo lako, unajua tatizo la huyu si umbea. Tatizo la huyu ni kwamba ndani ya tunda la Roho kuna shida.
So you know this guy has a problem.
Kwa hiyo maombi yake ataomba Mungu ampe tunda la Roho ili aweze Kuhifadhi vitu.
So when he pray, he must pray for God to give him ability to keep things, not to say randomly to random people.
Na huyu mwongo lazima tujue uongo wake unaanzia wapi.
And a liar, we must know where this problem is starting from.
Kwa sababu kuna wengine Biblia inasema walikuwa waongo tangu tumboni kwa mama yao.
Because some were liars ever since in the stomach of their mother.
Kumbe ni damu fuatilizi ya uongo.
So this is a lineage that follows them.
Huyu ni kwamba Mungu amfungue, amdisconnect na ile familia ya uongo.
The other one, so we have to pray for this guy to disconnect him from that character of lying.
Tuko pamoja?
Are we all together?
Kwani ninachojua,
So what I know,
nguvu ya Mungu itakapokugusa
when the power of God touches you, then your things must change.
lazima mambo yako yatabadilika. Pale unapotaka kusema uongo, utakuta hamu inakwisha kusema uongo.
When you want to say a lie, you will not feel comfortable to say lies.
Na umbea utaona ghafla miguu haihitaji tena kupeleka habari ya umbea, inataka kupeleka habari njema ya Bwana.
When you want to gossip, you won't feel comfortable gossiping
Lakini mpaka hapo utakapokataa wewe mwenyewe.
until when you deny it by yourself.
Kama hutakataa haitawezekana.
If you don't deny it, it won't be possible.
Na nikaamini hii nguvu iliyomgusa yule mama
And I believe this power which touches that woman,
ni ile ile nguvu ambayo tunaona katika Agano la Kale kwenye fimbo ya Musa.
the same power we see in the Old Testament or on the Moses stick.
Alipopewa fimbo akaipiga chini ikawa nyoka.
When he was given a stick and changed it to be a snake.
Ile ilikuwa ni nguvu kwa sababu neno lilitoka kwa Mungu.
That was a power because
Na neno la Mungu siku zote lina nguvu.
it was the result of the word comes from God, and the power and the word of God has got power.
Na sisi tunaamini na tunakubali
And we believe and we accept this word and everything in it.
dunia hii na vilivyomo ndani vyote vimeumbwa kwa neno tu.
It is created by the word.
Kwa hiyo kuna nguvu kwenye neno la Mungu.
So there is a power in the word of God.
Na hii nguvu ndio naiamini ndio iliyogusa maji pale Jordan, na Jordan ikagawanyika.
And this power, it is the same power which touches water in the Jordan.
Na hiyo nguvu najua ikigusa kwako ni lazima vitu vitagawanyika.
And that power, I believe the same power which will touch you, things must change.
Bora vitabaki, visivyo bora vitaondoka.
What is supposed to be will remain.
Hicho ninachokiamini mimi.
What is not supposed will leave you.
Na itafanya ndani yako pasiwe na msiba tena.
And it will make in your heart not have sorrows or crying anymore.
Ninachojua na